Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi qaila wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ewe Muhammad, nasi hatukukutuma hatukukuleta isipokuwa uwe rehma kwa walimwengu wote. Ubovu wa bahati, watu wengi hilo hawalifahamu wala hawalijui. Allah subhanahu wa ta'ala amezungumza ya kwamba minha khalaqnakum wa minha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra, katika udongo tulikutoeni tukakuumba, katika udongo tutakufufueni tena mwe na uhai, katika udongo mtakuja kutolewa tena mara nyingine, alafu mpate kuishi milele na milele. Hilo ndo hilo ambalo tunatoka kulifanya kwa siku ya leo. Tazama, mtoto leo ametutoka, tumemuona na tayari ametutoka na tumesha kwenda kumhifadhi pahala pake. Hili lisitufanye sisi kuhuzunika zaidi. Hapana, hili lisitufanye sisi kuzungumza mengi ambayo yatakuja kutukufurisha katika familia. Hapana, asitokee mtu yoyote kilio kinakuwa kingi au watu kusema ingelikuwa hivi, watu tungelifanya hivi, ingelikuwa hivi. Hapana, kwa sababu Allah anasema ya kwamba wala yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha, muda wa nafsi kuondoka utakapoenea, Allah anasema hawezi akaichelewesha dakika hata moja. Tukikumbuka hiyo siku ya jana jioni tulimwona mbaba mkubwa tayari kashanyoosha miguuni. Tungelisema eti wangemfanyia operation ndo angekufa, haingewezekana. Tungelisema sijui Mama Chondo au sijui BBC au nani. Mwenyezi Mungu kama ameshapanga hata mlete nini, iwe mkono wa mtu au mkono wa gorila, lakini tayari Mungu kashapanga. Hilo sasa lisituhuzunishe sisi. Kinachofata sisi hapa ni kuikaa kwenye tauhidi na kujua ya kwamba Allah ndiyo mtendaji wa yote. Kwa sababu gani? Allah anatuambia ya kwamba haitokei ajali yoyote, ma asaba min musibatin illa biidhnillah, hautokei msiba wowote isipokuwa ni kwa idhni ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kumbe yote yaliyotokea hapa ni mipango yake nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile Allah anatuambia wala nabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju' wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wa bashiri sabirin, nitakujaribuni katika njia zote, nitajitahidi kuwajaribu kwa njaa, vifo, hofu na mengine, hata katika mazao yale ambayo mnayalima. Lakini anamwambia Mtume, wabashiri sabirini, wape habari njema wale wenye kusubiri. Ni wa aina gani? Alladhina idha asabatuhum musiba, ni wale ambao unavyotokea msiba wa aina yoyote, wao hawakwendi kuitikadi sijui imekuwa hivi imekuwa hivi. Qalu, watu hao husema inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna, kwa hakika tulitoka kwa Mwenyezi Mungu na kwa Mwenyezi Mungu sisi tutafanyeje? Huko tutarejea. Ndiyo maana kuna kauli moja wenzetu husema ya kwamba Bwana ametoa na Bwana ametoa. Hiyo iko wazi kabisa kabisa, kwa sababu mtoto kama huyu atakuja kuwa mwombezi kwa mzazi wake. Mtoto kama huyu atakuja kuwa ni mpokezi. Kipindi tunasubiri wanyama kama tulijaliwa wakuja kutupokea na kutupeleka katika sirata almustaqima ama katika uwanja wa hisabu, mzazi wa mtoto huyu atapokelewa na mtoto yule. Kipindi sisi tunasubiri maombezi ya Mtume Muhammad. Kumbe lisizungumzwe lolote iliyokuwa baya, hapana. Labda tungelifurahia na kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kwanza ule tusimuonee huruma, hana dhambi, hakulia, hakucheka wala hakukohoa, ana dhambi anaitoa wapi? Lakini kama kuna yoyote atakuwa alimgusa katika njia yoyote hiyo, siku ya kiyama atasimama kwa Allah na kumwambia bi ayi dhambi kutilati, ewe Allah, mimi mpaka nifikie kuuawa ni dhambi gani nilikuwa niliitenda? Yeyote aliyehusika wanakamatana. Ndio unapo unasikia nafsi niache Mungu hivi na hivi, lakini kama unajua hujahusika, alhamdulillah, ni kumshukuru nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi na midhambi yetu ni kumwomba Allah tuepushe, atuondolee, atukinge na atufutie madhambi yetu, kwa sababu taka uwe nani kama uliishi katika hii ardhi, umauti unaumiza, lakini haka Kulia hata kunyonya kana dhambi gani? Ndio maana utakutana watoto wanafananishwa na nini? Na malaika, kwa sababu hawana dhambi. Kwa nini wafananishwe na malaika? Ni kutokana na kauli yake Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyosema ya kwamba la yansuna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Hao malaika mnaowasikia hawamwasi Allah na kile ambacho Mwenyezi Mungu aliwaamrisha wao wanakitenda. Sasa sisi wana wa Adamu ni sisi kujionea huruma. Bwana Yesu Nabii Isa alayhi salatu wasalam aliwaambia alivyokuwa katika kutundikwa, aliwaambia wale watu, acheni kulia, bali lilieni watoto zenu na nafsi zenu, mimi nipo salama pahala nilipo. Sasa kale katoto kako salama, ni sisi kulilia nafsi zetu, kwa sababu huyo mauti tunaosikia unaumiza, umauti unabana. Kauli yake Mtume alipokuwa katika sakaratul mauti akizindukana na binti yake Fatima binti Rasul, alikuwa akizindukana anamwambia, ya Fatima, innal mauta la sakarat, kwa hakika umauti unaumiza. Ndiye Mtume. Sasa kama umauti unaumiza kwa Mtume, sisi mnasemaje? Mtu ambaye Mungu alimwambia hivi, tayari tumekufutia madhambi yako ya mwanzo na madhambi ya mwisho, tayari mauti unamuumiza, itakuwa ni sisi? Hapana. Kilichoko ni sisi kupunguza kilio, ni sisi kutokuwa na mawazo na kumshukuru Allah na kuzidi kufanya dua. Sikiliza mmoja miongoni mwa maswahaba ya Mtume Muhammad anaitwa Saad bin Abi Waqas. Alivyokwenda kuzikwa, Mtume anakwenda kuzika na wengine, maswahaba wanamwona Mtume anatembelea vidole, wampeleka jeneza, mpaka maswahaba wanastaajabu, wakamuuliza, ya Rasulullah, ulivyokuwa ukipeleka jeneza tulikuwa unatembelea vidole, kitu ambacho hatujawahi kukiona. Akawaambia, nilivyokuwa napeleka jeneza nilikosa pahala pa kukanyaga, malaika maelfu na maelfu walikuja kulibeba jeneza la Saad bin Abi Waqas kwa uchamungu na mambo mengi yaliyotumikia katika dini ya Uislamu. Sasa hapo na anasema Mtume, tulivyokwenda kumzika Saadi, katika kwenda kumpokea, naingia katika kaburi, nataka kuchukua na maelfu ya malaika wamejaa pale, lakini japo alipokelewa na malaika, kaburi limefanyaje? Limemziba, limemfyonda, mbavu za huku na huku zilikamatana. Sisi wana wa Adamu ni sisi kumwomba Allah atukingi na moto wa jahanamu, ni kumwomba Allah atufanyie wepesi huko tuendako. Inawezekana huyu katutangulia, kesho wala kesho kutwa uta ni mmoja miongoni mwetu tukakwenda kumpata. Kilichoko ni si kuomba Allah tujalie kuwa na mwisho mwema, kutozungumza maneno mengi kutokana na hii mimi naita ni ajali, ni mpango wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kilichoko au kinachotufaa sisi wana wa Adamu ni kuwa na takwa. Ndio maana tunasema usikum binafsi taqwa Allahu azza wa jalla, na kuhusieni bila kujisahau mimi mwenyewe ya kwamba tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala. Limadha? Kwa nini? Litaaluqi bikalimati Llahi ta'ala, ni kutokana na maneno yake. Litaaluqi bikalimati lshairi, ni kutokana na mshairi anazungumza kwamba idhan mar'i lam yalbasu thiyaban min atuqa taqallaba uryana walau kana kasia, atakapotokea mwanadamu yeyote asiyevaa vazi miongoni mwa mavazi ya wachamungu, asiyevaa nguo miongoni mwa nguo za wachamungu, taqallaba uryana, ataonekana mbele ya Mwenyezi Mungu yuko uchi, anatembea wanyama, walau kana kasia. Japo wana wa Adamu sisi tukimwangalia tutaona kwamba amevaa mavazi ya bei, mavazi yenye thamani, lakini kwa Allah Mungu anamuona na malaika wanamuona huyu, kwa sababu sio mavazi ya wacha Mungu, yuko uriana, yuko uchi. Chini choko ni sisi kujitahidi kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, maana kesho yetu hatuijui. Huyo mauti unaumiza. Allah Subhanahu wa Ta'ala tunachomuomba ni yeye kutujalia, kutupatia mwisho uliokuwa mzuri, na tusizungumzie yaliyokuwa mengi yasiyofaa insha Allah. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin.